Asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Mungu amekuwa mwema, ametulinda, ametuleta tena umbali huu. Tunawakaribisha nyote mahali ambapo mlipo kwa ibada yetu. Tunajua ya kwamba mahali ambapo umekuwa uko Mungu amekulinda, na tunataka tukuletee ibada. Tunaileta ibada hii kutoka kwa kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega mjini. Kwa hivyo karibu uwe pamoja nasi. Mungu akutende mema. Hebu tuombe. Baba wa rehema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kila siku unatuwazia mawazo yaliyo mema na una mipango mizuri kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunaomba Bwana, mchana huu tunapoanza shughuli zetu, uwe pamoja nasi, bariki msikilizaji wetu. Unajua hali aliyomo, na wale ambao Bwana wamekuwa na mikasa na majonzi na mambo mazito mengi ambayo yamewafika, Mungu atembelee wakati huu, hata tunapofanya ibada, uwe Mungu uonekane kwa njia kubwa. Tubariki katika viwango vyote, katika jina la Kristo tunaomba, amen. Kwa hivyo tunawakaribisha, karibuni. Hata wakati huu mahali ulipo, jiunge pamoja nasi kwa ibada hii na itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo tunawakaribisha waimbaji kuja kutuongoza na iwe baraka. Karibuni sana.
Amen. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Karibuni sana, tunaenda kumwabudu Bwana. Tunaenda kumwambia kwamba yeye ni mwaminifu na tunajua tunakiri hata sasa ni mwaminifu. Haleluya. Tunakuabudu Yesu. Paza tu sauti yako, mwabudu. Mwambie yeye ni mwaminifu. Tunakuinua Yesu. Tunajua unatenda makuu hata sasa. Tunajitoa mbele zako.
Tunakubariki, tunakuinua mchana wa leo. Pokea utukufu kwa sababu unastahili. Tunakubariki kwa mema ambayo unayoyafanya. Tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Bwana, mchana huu tunajikabidhi mbele zako, tunaweka mahitaji yetu mbele zako, tunaweka fikira zetu mbele zako, tunaombea nchi yetu ya Kenya, maisha yetu pamoja na hali zote ambazo watu wako wamo, tunawaombea. Baba Bwana, unawapigania. Kuna watu maisha yamekuwa magumu, shida zimewakumba hapa na pale, kuna mambo ya mafuriko, kuna wengine Bwana wamefiwa, kuna watu ambao ukosefu wa chakula kwa sababu kazi zao zimeharibika. Mambo ni mengi Bwana, lakini Bwana, ukuu wako haulinganishwi na ukuu mwingine. Wabariki watu wako, wasaidie katika viwango mbalimbali. Tunapoendelea na ibada hii, tunajikabidhi kwako, tulinde na ututende mema, katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba, amen. Bwana awabariki sana, asante kwa uimbaji huo. Ukuu wa Bwana ni ukuu mkuu na pia uaminifu wake ni wa kutegemewa. Karibu sana mpendwa, mahali ambapo unapotusikilizia. Tunajua ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi na uko vile ambavyo ulivyo. Kwa hivyo tunalitukuza jina la Bwana. Tunajua Bwana ni mwaminifu na anatenda mambo mazuri katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo jina la Bwana lipewe sifa. Mchana wa leo tungetaka tukaweze kuwaletea neno la Mungu, na ningetaka kama una Biblia yako ukaweze kufungua pamoja nami kwenye kitabu cha Mwanzo 22 na tunasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakayokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akamtandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa njia ya hiyo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali ambapo aliambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamwita kijana mwanawe Isaka, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake Twaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Wapendwa, hayo maneno naamini ya kwamba tumewahi kuyasoma wakati mwingine. Hayo ni maneno ambayo yanazungumzia mtu ambaye ni rafiki ya Mungu, mtu ambaye aliweza kutembea na Mungu na Mungu akathibitisha ya kwamba alikuwa ni rafiki yake. Katika mistari hiyo ambayo tumesoma, tunajua ya kwamba Abrahamu hakuwa amejaliwa na mtoto kwa miaka mingi, na Abrahamu alimtafuta mtoto kwa muda mrefu na hata kwa machozi, na ikawa amechekelewa, ikawa ameweza hata kukata tamaa. Ndipo sababu aliweza hata kuchukua hatua ya kumsaidia Mungu. Alikuwa amengoja Mungu sana mpaka akamsaidia Mungu. Wakati mwingine huwa tunafanya hivyo, na hii ni kawaida ya binadamu. Akampata huyu kijana anaitwa Isaka, anaitwa Ishmaeli, ambaye hakuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili yake. Lakini siku moja Mungu akaweza kumpa huyu mtoto anayeitwa Isaka, na maandiko yanasema ya kwamba huyu mtoto akawa ni mpendwa wake, alikuwa ndiyo kila kitu katika maisha yake. Na kwa kweli hata leo ukiwa wewe ni mzee wa miaka 100 na upate ka mtoto ama mtoto, na huyu mtoto atakuwa kweli ni wa thamani, atakuwa wa muhimu sana, hasa baada ya ndugu kuwa amekata tamaa kwa muda mrefu, lakini akawa amefanikiwa kupata mtoto wakati wa uzee wake. Ilikuwa matumaini yake yamerejea, furaha yake imerudi, na akawa ni mtu ambaye anamtumaini Mungu sana. Lakini maandiko yanasema nini? Biblia inasema baada ya muda, huyu kijana akiwa ameanza kukua, ameanza kuimarika, Mungu naye akaja tena kwa Abrahamu, naye akaja kumwambia eti anataka huyo mtoto. Na si kutaka ati aende amtumikie tu, alitaka awe kama sadaka au wawe. Wapendwa, lilikuwa ni jambo gumu ambalo naamini hata mpaka kwa siku ya leo si jambo rahisi ambalo mwanadamu wa kawaida anaweza kulichukulia ama kulikabili na kuweza kulishughulikia. Ni jambo zito kabisa. Na kwa kweli kati ya majaribu ambayo wanadamu wanaweza kujaribiwa, hilo ni mojawapo ya jaribu ambalo ni la kiwango ya juu sana, ambalo si la kawaida. Na Abrahamu anaambiwa amtoe mwana wake kama dhabihu au kama sadaka ya kuteketezwa. So mchana wa leo nazungumzia kuhusu imani yetu inajaribiwa ama imani hujaribiwa na Mungu. Imani yetu na kujitolea kwa Mungu wakati mwingine hujaribiwa. So tunaambiwa ya kwamba ndugu huyu kwa sababu alikuwa na imani, Mungu hakuwa anamwadhibu. Majaribu yako mara mbili. Kuna majaribu kwa ubaya ambayo yanaletwa na shetani, majaribu ya kutaka kuangamiza mtu, mtego wa kutaka kumwangusha mtu. Lakini hili ambalo tunazungumzia hapa, Mungu anajaribu watu wake kwa njia hii kwamba anawapa mtihani. Kwa hivyo jaribu la Mungu ni mtihani, lakini sio jaribu kama lile la shetani la kutaka kumwangamiza mtu. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu hamjaribu mtu na mabaya, na hakuna siku Mungu anawajaribu watu. Anayewajaribu watu ni shetani. Hii tunaiona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5.
Hii ndio kazi ya shetani, yeye anaitwa mjaribu. Na majaribu ya shetani ni kutaka kuangamiza watu, ni kutaka kuwaangusha, ni kutaka kuwafanya watu washindwe. Lakini jaribu la Mungu kwa mtu anayempenda ni mtihani. Na kawaida, wapendwa, mtihani, nia ya mtihani na lengo la mtihani si kwa sababu ya kumuumiza anayetahiniwa, lakini ni ya kumboresha, kumuimarisha yule ambaye anayetahiniwa. So wapendwa, Mungu wakati mwingine huleta mitihani au majaribio, mambo ya kutujaribu, viwango vya kutujaribu katika imani yetu. So Abrahamu anajaribiwa, na pia si ati Abrahamu peke yake. Kuna jambo ambalo nataka uelewe hapa. Mungu hujaribu watu wake. Kwa nini Mungu anawajaribu watu wake? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi. Kutoka 20 mstari wa 20. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. So Mungu wakati mwingine huwa anatujaribu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutufanya tuwe tunatishika. Yaani tukimfikiria Mungu tunatishika na kujiepusha na dhambi. Mungu huwa anataka kutuonyesha ya kwamba tusiwe tumesahau ya kwamba anatutazama. Yaani angetaka tuwe kila wakati tukiona dhambi tunakumbuka kuhusu Mungu. Kila wakati tukiona dhambi tunakumbuka ya kwamba Mungu anatutazamia tuweze kushinda dhambi. So Mungu hutujaribu ili tuwe na uhakika ya kwamba yeye yupo na anatuangalia, na ili tuweze kumuogopa, tuweze kuwa na kutishika kwa ajili yake, na si kumwogopa kwa sababu atatuua, lakini ili kumheshimu. Jambo lingine pia ambalo ni sababu ya watu kujaribiwa ni kwamba inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Tuangalie maneno haya katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2. Maneno haya ningetaka tuyatazame kwa haraka haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: nawe utaikumbuka njia hii, nawe utaikumbuka njia hii ile Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. So Mungu huwa wakati mwingine anajaribu watu wake ili ajue. So namba moja, kwa nini Mungu anatujaribu? Anajaribu watu wake ili kwamba waweze kumuogopa, wasitende dhambi. Unaona, kwa mfano mwingine, tukiwa na watoto wetu, wakati mwingine huwa tunawajaribu ili kwamba wajiepushe na mambo fulani. Unaweza kujaribu mtoto wako hata na moto. Unaweza kumpa moto kidogo, kwa sababu anapenda kucheza, unampa moto kidogo. Akishika moto na aumie, unajua kila wakati atakapoona moto maishani mwake atajua ya kwamba si wa kuchezewa, si wa kuchezewa, atajiepusha. So Mungu hutupa majaribu ili kwamba tuweze kuogopa kutenda dhambi, tujiepushe na kutenda dhambi. Pia jambo la pili, Mungu hutujaribu ili aweze kuthibitisha yale ambayo tunadai ya kwamba Tunayo, ama imani ambayo tunayadai kwamba tuko nayo. So Abrahamu ni rafiki ya Mungu na anajaribiwa. Hata Yesu alikuwa pia ni nini? Ni mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 unasikia ya kwamba Yesu anapitia majaribu, na baada ya yeye kujaribiwa, haleluya, baada ya Yesu kushinda, Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa. Mungu akatangaza ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayejivunia, mpokeeni na msikilize. So Mungu huleta majaribu ili wakati mwingine hata ajivunie ushindi wetu. Mungu angetaka tunaposhinda aweze kujivunia ushindi wetu. Hapa kwetu watu huwa wanapenda kushindana mashindano mbalimbali. Hasa hapa kwetu mchezo maalum ni ile michezo ya ng'ombe kupigana. Utakuta ya kwamba sababu ya watu kupeleka ng'ombe kupigana kwenye uwanja sio kwamba wangetaka kuumiza ng'ombe, sio ati wangetaka kwamba mtu fulani aumie, lakini wanapiganisha ng'ombe ili kwamba mshindi apatikane, na yule mshindi atakayepatikana baada ya ng'ombe kung'ang'ana mpaka hata akajeruhiwa, akaumia, akatoa jasho, lengo la yule aliyemweka kwenye majaribu hayo ni kujitwalia utukufu, kujipatia sifa baada ya ushindi. Tunaona kila wakati hata wale wanaofanya kupigana ngumi, wanaofanya hata michezo ya ukimbiaji, kuna watu ambao wanawadhamini, wanawalipia gharama zote. Mtu akishashinda, furaha inarudi kwa yule ambaye aliyewaingiza kwenye mashindano. So Mungu anapotujaribu, lengo ni kwamba angetaka tujitwalie ushindi. So wapendwa, unapojaribiwa na Mungu, kumbuka kile Mungu anachotaka ni ushinde. Haleluya. Kosa kubwa ambalo unaweza fanya mtu wa Mungu ni kushindwa unapojaribiwa. Oh, jambo ambalo unaweza kumfanyia Mungu mbaya sana ni wakati unapojaribiwa ushindwe. Itakuwa umemletea Mungu aibu na umemletea Mungu sifa mbaya, lakini unaposhinda wewe unamletea Mungu utukufu. Haleluya. Paulo anasema tunapoendelea kukaa ndani ya Yesu, Yesu hawezi kutupa jaribu lile ambalo tutashindwa. Ati hakuna jaribu ambalo limempata mwanadamu ambalo si la kawaida. Kila jaribu linapomjia mwanadamu, Mungu hufungua mlango na kuwapa uwezo wa kushinda. So mtu wa Mungu, Mungu anakutakia mema. Mungu ananitakia mema. Mungu hataki ya kwamba nishindwe, na Mungu angetaka nishinde. Kwa hivyo furaha ya Mungu ni mimi nifanye bidii niweze kushinda. So Abrahamu anajaribiwa. Lengo si kwamba Mungu anataka kumnyang'anya mtoto. Mungu si kigeugeu, na Mungu hakutaka ya kwamba aweze kumuondolea furaha Abrahamu. Mungu hakutaka Abrahamu afe bila mtoto, lakini Mungu anamuweka kwenye mtihani. Sababu kubwa ni nini? Mungu alitaka kujua kama Abrahamu uhusiano wake na Mungu ni wa ukweli. Wakati mwingi wapendwa, sisi hata Wakristo, majaribu tunayoingia ni mtihani. Mungu anataka kujua kama tunaweza kusimama. Hata wakati huu ambao tunaoishi sasa, mambo ambayo yanatendeka huku nje, wapendwa, mengine ni mtihani, mengine ni mtihani kwa imani ya Wakristo. Uhusiano wako na Mungu utakuwaje baada ya wewe kupitia yale ambayo unapitia? Wengine hata wapendwa, tumepoteza kazi. Wewe pengine ulikuwa umefanya hiyo kazi kuwa Mungu yako, ulikuwa unaona kazi ndio maisha yako. Sasa ni mtihani, wewe utafanyaje? Nimekuambia sababu ya kujaribiwa. Mungu anataka kutupima atujue ya kwamba tuko namna gani. Pointi namba 2 ni kwamba tunawezaje kukabiliana na majaribu. Mungu anatamani kuona ya kwamba tumeshinda majaribu, na Mungu angetaka kuona ya kwamba tumesimama hata baada ya kujaribiwa. Na ndiyo katika kitabu kile cha Cha Yakobo 1 mstari ule wa 2 na hadi wa 4, Biblia inasema mtu wa Mungu unapojaribiwa, mtu wa Mungu unapopitia majaribu, hesabu kuwa hiyo ni fursa, ni baraka kwako, kwa sababu baada ya kushinda majaribu, Mungu anataka kufurahia ushindi wako ili akupe lililo bora zaidi ya vile ambavyo ulivyo. Hata leo hii wale ambao wanalia hata wakati huu, wakati ambapo Magoha amesema hakuna mtihani, kuna watu wamelia sana. Na wapendwa, unajua mtihani si kitu ambacho ni mzuri sana. Na kwa nini watu wanalia? Kuna watu nimesikia wakitoa habari wanasema leteni hiyo mtihani, leta hiyo mtihani. Watu wanaambiwa hamjajitayarisha, wanasema no, no, tuletee hiyo mtihani. Kwa nini wanataka hiyo mtihani? Ni kwa sababu wanajua baada ya kupita huu mtihani kuna hatua ingine wanaelekea. Haleluya! Kuna mahali ambapo wanaelekea, kuna kutuzwa. So mtihani lengo lake ni kutaka watu wakaweze kuimarika na waende katika ile hatua ya pili. So unakabilianaje na mtihani? Unakabilianaje na majaribu? Biblia inatuambia Abrahamu alipoambiwa jambo hili kuhusu kumtoa mtoto wake, ukisoma mstari wa 3 ya ambayo ni kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, inasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali ambapo alipoambiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Unaona, unajifunza nini hapo wapendwa? Baada ya Abrahamu kuambiwa atatoa mtoto wake, hakuna mahali tumesoma hapa ya kwamba Abrahamu alitengeneza mkutano na kikao na Mungu ya kuulizana maswali. Hakuna mahali tunasikia Abrahamu anamuuliza Mungu, sasa hii ni nini umefanya? Hakuna mahali tunasikia Abrahamu anamwambia it is not fair, it is not fair, hii si sawa. Hakuna mahali ambapo Abrahamu analalamika wala kumuuliza Mungu swali wala hata kujaribu kufikiria ni nini kitakachotokea baadaye. Ninashangaa hata alikuwa na mke wake, lakini hakuchukua muda wa discuss, kwa sababu unajua kujadiliana mambo kunaweza leta mawazo mengine mapya, kunaweza leta pia another opinion au mtazamo mwingine wa mambo. So huyu ndugu alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu na ambaye hakutaka kufanya majadiliano na mambo ya Mungu. Alichukua hatua mara moja, akatandika punda na kuchukua mtoto wake na kuchukua vyote vilivyohitajika na kuandamana mpaka mahali ambapo Mungu alikuwa amemwahidi. Ninajifunza jambo ya kwamba unapojaribiwa, namna ya kukabiliana na majaribu ni wewe kutii neno la Mungu bila mashaka. Ni wewe kukubali neno la Mungu bila maswali, bila kufikiria. Ni wewe kuonekana mpumbavu, kwa sababu Biblia inasema mambo ya Mungu kwa watu wa kawaida wa ulimwengu ni upumbavu, lakini kwa wale ambao watakaookolewa inakuwa ni nguvu zao. Neno la Mungu ni nguvu za watu wanapochukua hatua ya imani. Maandiko yanasema ya kwamba Abrahamu anachukua hatua ya imani na anaondoka na anaenda moja kwa moja hadi mahali ambapo alipoambiwa. Wapendwa, wewe ni mtu ambaye bado umeokoka ama wewe ni muuaji? Unaenda kuua nani? Unaenda kuua mtoto wako. Unajua, kama angelifikiria mambo kama hayo, angelifanya jambo kama hilo. Abrahamu alikuwa na uwezo wa kuchagua akatalie mtoto wake na amwambie Mungu, kama ni mbaya ni mbaya, na kama urafiki umeisha uishe, lakini mimi nibaki na mtoto wangu. Angeamua hivyo, lakini Biblia inasema ijapo alikuwa anajua hakuna mtoto mwingine atapata. Unajua, afadhali ukiwa nao kadhaa, unaweza toa wako mmoja ukijua ingine imebaki. Lakini Abrahamu alikuwa na huyo peke yake, the only son. Biblia inasema alikuwa ni kama anapeana uhai wake wote Sema yeye akaamua kutii. Ninajifunza jambo hapa ya kwamba point number 3 ni kwamba mapenzi ya Mungu ndiyo ya mwisho. Mapenzi ya Mungu ni sheria. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu angetaka tuanze kuzungumza wakati amesema. Neno la Mungu ni sheria. Neno la Mungu halijadiliwi. Neno la Mungu hakuna mahojiano, na wala njia za Mungu hakuna mtu anastahili kuchunguza. Kile ambacho kinachohitajika ni utii kamilifu, total obedience. Mungu ni Bwana, na Bwana yeyote anastahili kutiiwa au watu wanastahili kumheshimu. Mungu ni Baba. Baba yeyote anahitaji kutiiwa, watu wanahitaji kumtii. Muumbaji, viumbe vinahitaji kutii muumbaji. So namna ya kuweza kukabiliana na majaribu ni kutii neno la Mungu na kutii sauti ya Bwana bila majadiliano. Abrahamu alikuwa ana hisia, alikuwa anasikia kuogopa, anasikia kutoa maoni yake, anasikia kuuliza Mungu maswali, anasikia afanye uamuzi, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu na akajua ya kwamba neno la Mungu halifanyiwi majadiliano, alikubali kufanya kile ambacho alikuwa anaambiwa. Na Biblia inasema ya kwamba ati alipoenda akachukua mtoto wake na akamlaza kwenye nini? Kwenye madhabahu aliyokuwa ametengeneza ili amtoe kama kafara. Lakini maandiko yanasema nini? Alipokuwa amemtoa, alikuwa amemtoa kabisa. Kile ambacho kilikuwa kimebaki ni shingo lianguke. Kile kilichokuwa kimebaki ni shingo tu lilikuwa limeanguka, lakini kumtoa alikuwa ametoa mpaka hata kisu alikuwa akukuteremsha, ilikuwa imebaki tu damu kumwagika. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia usimfanye mwanao jambo. Na nashukuru ndugu anatii, hakubishana na Mungu akasema kwa vile umeniambia niue lazima niue. Alisema mimi hapa. You see, total obedience, kwamba Mungu akisema ua, anasema anaua, na akisema acha, anaacha. Na Biblia inasema alipokuwa ameamua amuue, Mungu akasema usimuue. Kitu ambacho kinaguza moyo wangu hapa ni yale ambayo Mungu aliyesema katika ule mstari wa 12, sura ya 22 Mwanzo mstari wa 12, Biblia inasema Ibrahimu, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumnizuilia mwanao wa pekee. Leo nimejua. Mungu anasema, ana confirm, anathibitisha kwamba kweli upendo wa Abrahamu kwa Mungu haukuwa bandia. Leo Mungu akiangalia kabisa upendo wangu mimi na wewe kwa Mungu ni upendo bandia, ama anaweza sema ni ukweli kabisa. Leo nimejua. Mungu akitupa mtihani kidogo tu, kweli kabisa tunaweza pita. Kama vile nimesema, mtihani wa Abrahamu si mtihani ambao watu wengi wanakaanga ama wanaingianga. Hiyo ni mtihani ile ya juu, ya juu sana, ambayo si watu wengi huwa wanafikia. Wengine tu ni tumitihani kidogo kidogo, kwa sababu sisi ni watu bado tuko kwa madarasa ya chini chini, kwa hivyo mitihani yetu ni kidogo kidogo. Lakini unakuta hata hiyo ya chini 1 plus 1 watu wanaanguka. Kuna watu pia huanguka kwa hiyo mitihani kidogo kidogo. Lakini angalia huyu ndugu anasimama kule juu, mtihani ambao mwanadamu wa kawaida hawezi kustahimili, mtihani ambao ni Mungu pekee amewahi kujaribiwa, ni Mungu amewahi kukaa mtihani huo peke yake. Kwa hivyo Abrahamu alikuwa ni mtu wa imani ya juu ambayo ilikuwa inalingana na Mungu. Akamtoa Nayo tano. Kweli unaweza toa moja uchinje, tena ni wewe mwenyewe uchinje, hata kama ni gaidi, hata kama ni msumbufu, uambiwe ya kwamba chinja, kweli unaweza. Kwa nini Mungu anamweka huyu ndugu katika kiwango hicho? Mungu alitaka amtoe Isaka wake wa pekee, ajinyime kila kitu na ajitolee kwa Mungu, upendo wake ukaonekane kwa Mungu, ili Mungu ampeleke katika hatua nyingine. Haleluya! Mtihani wowote unakuwa na lengo la kuiboresha na kuimarisha watu. Kile kitu ambacho unaweza fanya kibaya zaidi, jambo lile ambalo unaweza kujifanyia mbaya zaidi ni kuanguka mtihani. Hata wengi wetu tu tunajuaga ile mitihani ambayo tuliangukanga imetuletea madhara. So mtihani ukianguka ndio kitu kibaya unaweza fanya, lakini ukifaulu, ukipita mtihani, bila shaka baada ya kupita mtihani matokeo yanakuwa mazuri, matokeo yanakuwa ni bora, unapelekwa katika viwango vingine. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, sasa nimejua, haleluya, sasa nimejua kwa sababu haukunizuilia mwana wako wa pekee ambaye ndiye roho yako, ambaye ndiye uhai wako, ambaye ndiye tumaini lako. Kama hukumzuia huyu, basi unanipenda, na kama unanipenda, ninakurudishia Isaka wako na pia ninakupromote. Hautakuwa baba wa Isaka tu, utakuwa baba wa mataifa. Haleluya! Wapendwa, unapopita mtihani, tarajia Mungu kukuinua, tarajia Mungu kukubariki. Unapokuwa umekuwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu mpaka kwa mambo yale madogo, umekuwa mwaminifu kwa neno la Mungu hata kwa mambo yale unaona ni mazito. Unajua Mungu anazungumzaga wakati mwingine mpaka unamuuliza, are you serious? Kweli Mungu unamaanisha? Kwa sababu unaweza semaje? Unaweza semaje hivyo? Unaweza kuniambiaje hivyo? And you know, na unajua hii ni kitu ambayo siwezi. Kwa nini unaniambia na unajua ni kitu ngumu? Unajua ukiuliza yule mtu amekupa mtihani, are you serious? Wewe unanipa mtihani, wewe unajua kweli mimi sijui. Unapomwambia hivyo unamaanisha nini? Unamaanisha wewe umeanguka na unapoteza kila kitu ambacho kilikuwa kimewekwa mbele zako. So Mungu anampongeza Abrahamu na anamwambia, nimejua leo kwamba wewe unanipenda. Upendo wako kwangu ni wa kipekee. Wapendwa, mimi ningetamani Mungu anapotujaribu hata leo awe anaweza kusema maneno ambayo aliyoyasema wakati huu alipokuwa akizungumzia Abrahamu. Akamwambia, nimejua wewe unanicha ama unaniheshimu, na akampa baraka za ajabu. Ukisoma mstari wa 15, mstari wa 15 unasema hivi, ati malaika akamwambia, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukumzuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Sikiza kile ambacho Mungu anasema, kwa sababu umeshinda, kama ni kukubariki, ninaenda kukubariki; kama ni kukuzidisha, naenda kukuzidisha. So wapendwa, unapojaribiwa, tazamia ya kwamba Bwana anaenda kukubariki na Bwana anaenda kukuzidisha, na wewe ati hata utashinda maadui zako watakao kuja mbele zako. Mpendwa, unapojaribiwa leo, ni nini ambacho unahitaji kufanya? Ni kitu ambacho unahitaji kufanya ni kutii neno la Mungu, Na kutii ni kuwa na imani katika lile neno la Bwana na kulitenda, kuamini na kulitenda. Na Biblia inasema Mungu naye upande wake atahakikisha amekubariki. Ukitoa Isaka wako, naye Mungu atatoa mwanakondoo wake. Biblia inasema ya kwamba Isaka akapeanwa alipokuwa karibu achinjwe, Mungu akasema, acha mimi ninakupa kondoo wangu. Na Biblia inasema kondoo akauawa badala ya Isaka. Ibrahimu akarudi na Isaka wake, kwa sababu Mungu anapotujaribu ana nia ya kutaka kutubariki ili tupate kukomboa hata kile ambacho tulikuwa tupoteze. So wapendwa, muamini Mungu, mtegemee Mungu. Mungu hana nia mbaya. Mungu ana mipango mizuri kwa kila mmoja wetu, na angetaka tuweze kumiliki baraka za Bwana. Kile anachohitaji ni kwamba usiache majaribu yakakutenga na upendo wa Bwana. Thibitishia Bwana ya kwamba wewe ni mtu unayemcha Bwana na Bwana atakubariki. So Bwana akishathibitisha ya kwamba wewe umempenda, anasema naye atathibitisha ya kwamba yeye atakubariki kulingana na viwango vyako ama viwango vyake. So mimi ningeomba, ni nini hicho ambacho unachopitia leo? Ni changamoto za aina gani ambazo unakumbana nazo? Ni mambo gani ambayo yamekuja kama mtihani mbele zako? Usimkosee Bwana, usianze kuchanganyikiwa, usianze kuwa mtu wa kufikiri na kufanya mjadala kwa mambo ya Mungu. Kama ni neno la Mungu na kama una hakika ni Mungu amezungumza, tii neno la Bwana na utaona baraka za Bwana. Ndiyo inaweza kuwa ngumu, lakini Bwana ana uwezo wa kutusaidia hata katika ule ugumu, na tusishindwe, mwisho wake tupatikane washindi. Abrahamu yuko mbele za Bwana leo, na leo hata ukifa utaenda kifuani mwa Abrahamu kwa sababu alikutangulia. Haleluya! Naomba kwamba Mungu atusaidie tusije tukawa tumemletea Mungu aibu wakati wa kujaribiwa kwetu. Tuweze kusimama imara na Bwana apokee utukufu. Simama imara hata wakati wewe umepoteza kazi yako. Simama imara hata wakati ambapo wewe hauna chakula. Simama imara hata wakati mambo yako yanaonekana yametingizika. Mungu ana mpango mzuri nawe na atakubariki. Naamini umeweza kubarikiwa. Hebu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu una mpango mzuri kwa kila mmoja wetu. Naombea msikilizaji wangu mahali ambapo yupo, wewe unajua kile anachopitia, unajua changamoto zile ambazo zinamkumba, unajua hata ugumu ambao unaomkabili. Mtende mema huyu mtumishi wako, inua roho yake, kila aina ya mitego ambayo shetani ameweka mbele zake tunakemea ikaweze ondoka katika jina la Yesu. Mpe ushindi wa ajabu, kwa sababu nia yako si kutuangamiza, nia yako ni kutubariki. Tusaidie tuweze kushinda majaribu au mitihani ambayo unayetupa, ili nawe ukaweze kuthibitisha kwamba wewe unawalinda watu wako. Bariki nchi hii, bariki ulimwengu mzima, hata katika hali hii ya magonjwa. Bwana utatupa ushindi, kwa sababu wewe ni Bwana unayewashindania watu wako. Tunakushukuru katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Tukutane tena wakati mwingine. Amen. Asante.